Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Katika vitu vinaomfurahisha mwanadamu ni kuishi na stress free, lakini katika kitu akihitajiacho mwanadamu, pengine kuna kitu cha kufurahisha na wewe hata hukihitaji, lakini kitu ambacho wakihitajia ni yale maisha uliopangiwa yasiwe ni ya stress free, niwe ni ya stress free, hayana hofu, hayana huzuni, hayana dhiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndo ametuumba sisi na akatuchagulia ni maisha gani ambayo kwamba yeye maisha kama hayo ndiyo ameyaweka ni mizani kwa wale ambao kwamba amewaumba, ni maisha ya akhira. Ishi unavyoishi duniani haijakuwa ndio mizani ya kesho akhira, lakini yale maisha yaliyoelezewa ndani ya Qur'ani kuwa watu fulani akhira watakuwa na hali fulani, hayo ndiyo maisha ya uhakika. Ingawa mara nyingi stress za kimaisha, maana stress ziko nyingi, lakini sana watu ziwasumbuao ni stress za kimaisha. Nafikiri nikiuliza suala ni nadira kupata jibu kwamba je, ushawahi kuwa na stress kwamba leo umekosa takbiratul ihrami pamoja na imamu, ukafika nyumbani wakati wa kula, sina appetite, sisikii kula. Kwa nini? Kama ni watoto wakuulize kwa nini babangu, kama ni mke akuulize kwa nini mume wangu, umwambie leo ninachelewa msikitini, nikienda imamu ashafunga swala, sikupata takbiratul ihrami. Sio hukupata jamaa, takbiratul ihrami. Mbali ya kuwa pangine hakuna anayesema leo sikuwahi swala ya jamaa, leo sijawahi kusoma juzu yangu ya Qur'ani, leo sikuwahi swala ya alfajiri, leo sikuwahi kusoma uradi, leo sikuwahi kuwasalimia wazazi wangu. Ni nadira. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiwauliza masahaba zake mambo kama haya saa ingine, nani katika nyinyi leo amemwandalia mgeni? Nani katika nyinyi leo amekwenda kumtazama mgonjwa? Nani katika nyinyi leo ameenda mazishini? Kutaka kujua ni nani aliofanya mazuri katika siku ya leo. Sasa stress sisi sana zatujia katika mambo ya kiulimwengu. Leo mmechelewa kwenda sokoni, leo mmechelewa kwenda kazini, leo mmechelewa kufanya hichi na hichi, lakini katika mipangilio ya kiibada hayatuletei stress. Sasa haya maisha kama maisha, kuna maisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaelezea kwamba ukiwa na mambo fulani basi wewe jijue ni mtu utakao kuishi na stress free. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia watu 11, hawa watu la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu, hawana uoga. Uoga wao ni kuogopa maasiya, uoga wao ni kuogopa dhambi, lakini haogopi jeuri ya mwenye jeuri, kwa sababu ajua uko chini ya nguvu, uko chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hawaogopi dhulma ya dhalimu, yuko chini ya nguvu ya Mwenyezi Mungu. Hawaogopi yoyote kwa lolote, kwa sababu wote wako chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uoga wao ni dhambi zao. Vipi mimi nisimkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ukitaka wewe usiwe muoga na kitu chochote, sikiza hawa watu 11 waliotajwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaelezea kwamba watu hawa vitu viwili havitowapata katika maisha yao, hofu na huzni. Hawapati huzuni, yani hawahuzuniki na kimaisha. Wao watahuzunika wakikosa taa, watahuzunika wakikosa ibada, watahuzunika wakikosa kheri. Kisha tujipime, je, na sisi tuko katika hao? Wakati ukiwa wewe wapata huzni, wakati ukiwa wewe wapata uoga, jiangalie. Siwe na haja kwenda kwa shekhe kushtakia. Angalia katika hizi sifa za watu 11 umo? Ikiwa humo, jijue ni lazima ulazimiane na hofu, ulazimiane na huzni. Jua mwendani wako atakayekuishi na wewe ni hofu siku zote. Mwendani wako atakayekuishi na wewe siku zote ni majonzi, ni huzuni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia aya ya kwanza, faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, yoyote atakayekufuata uongofu wangu, yale mambo ambayo kwamba mimi nimeyaeka kwamba haya ukiyafanya ndio umeongokewa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jua wewe siku zote, ikiwa wewe utakuwa wafuata uongofu wa Mwenyezi Mungu, wewe ni baba, Mwenyezi Mungu akuongoza uwe vipi kama baba. Wewe ni mtoto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka vipi uwe kama mtoto, uongoke vipi kama mtoto. Wewe ni ndugu, Mwenyezi Mungu ataka uongoke vipi uishi kama ndugu. Wewe ni mke, Mwenyezi Mungu ataka uishi uongoke vipi kama mke. Wewe ni mume, Mwenyezi Mungu ataka uishi uongoke vipi uishi kama mume. Wewe ni mfanyibiashara, Mwenyezi Mungu ataka uongoke vipi katika biashara yako. Wewe ni kiongozi, Mwenyezi Mungu ataka uongoke vipi uishi katika kuongoka katika uongozi wako. Faman tabia hudaya, yoyote, hakuna watu maalumu, yoyote maadamu kwa lile aliyokuwa nalo ataweza kuishi katika kufuata uongofu wangu, natija ya kufuata ule uongofu nilomwekea katika lile yeye upo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hoyo ajijue siku zote, ataishi hana hofu, ataishi hana huzni. Huwezi kumwona anayefuata uongofu katika biashara yake, akifanya biashara namna Mwenyezi Mungu atakavyo, atakuwa na hofu katika biashara kama ile, atakuwa na huzni katika biashara kama ile. Huwezi kumpata mume anaoishi na uongofu wa Mwenyezi Mungu katika ndoa yake, atakuwa na hofu katika ndoa kama ile, atakuwa na huzni katika ndoa kama ile. Hizi hofu za kufikia waume wengine mpaka wakaeka CCTV ndani ya nyumba yake kuogopa nikitoka kusije kukaingizwa mwingine. Hizi hofu za kuweka pattern kwenye simu kwamba mke wangu asije akaishika, ni bado hatujafuata uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukifuata uongofu wa Mwenyezi Mungu katika kila jambo, fala khaufun, hatuna uoga. Mpata mtu hana uoga. Muone mtu barabarani nini, nasahau simu, kwani kuna umuhimu gani? Sijaona wife akaishika baba. Bado ule uongofu haujafuatwa. Mmechelewa kazini, kwani hakuna watu? Mi niko mambo kazi, mi leo nikiwa sijaingia mpaka sasa. Bado hujafuata uongofu katika usimamiaji wako katika zile kazi zako.
Basi nenda katika kila aina ya nyanja, maana tukizihesabu ni nyingi sana. Aya ya pili, watu aina ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia man amana billahi wal yawmil akhiri wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim, yoyote atakaye kumwamini Mwenyezi Mungu imani itakiwao. Kumwamini Mwenyezi Mungu imani itakiwao, sio imani utakayo wewe. Kumwamini Mwenyezi Mungu imani itakiwao ni kuamini kwamba lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, mambo yote yake Mwenyezi Mungu. Ilayhi yarji'u al-amru kullu, mambo yote yarudi kwake yeye, yeye ndo anaipangilia. Hakuna jambo litaweza kuwa sudfa, halijui yeye, hakulipangilia yeye, hakuliidhinisha yeye. La, man amana billahi wal yawmil akhir, ukaamini kwamba siku ya mwisho ni ya kweli na maelezo yake ni ya uhakika kwamba kweli utahesabiwa kwa kila kubwa na dogo. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, hakuna kubwa wala dogo ila laandikwa, na haliandikwi tu kwamba ni maandishi, nitakwenda kuulizwa nalo, nitakwenda kuhesabiwa nalo. Si tu baada ya kuwa umemwamini Mwenyezi Mungu ukaamini na siku ya mwisho, si tu waamila salihan, ukafanya kila linalosilihi. Hili la silihi mimi kulifanya, kuna tofauti kufanya jema na kufanya linalosilihi. Si kila jema la silihi. Inaweza kuwa kitu jambo njema, mathalan ukatoa shilingi 100 ukampa tajiri, jambo jema si jema? Tukua 100 ukampa tajiri, sadaka hii njema si jema? Lakini yasilihi tajiri kupewa senti? Senti alikuwa apewe nani? Sasa wewe ukaangalia linalosilihi, hili mimfanyalo hapa ni sawa sawa, hili mimfanyalo latakiwa, hili mimfanyalo. Uje wewe useme na senti nataka kuinunua hilo jumba lililoko mbele ya msikiti Shibu Naivas, nataka kubadilisha nijenge msikiti. Msikiti huu huko, nenda kazenge mahala hakuna msikiti, ufanye nini? Kujenga msikiti ni jambo jema si jema? Lakini kwa swilihi jirani ya huu msikiti kujengwa msikiti haiswilihi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakutwambia waamila hasanan waamila salihan falahum ajruhum, mwanzo watalipwa malipo yale walioyafanya. Na haya malipo hulipwa wapi? Kwa keshia, inda rabbihim, malipo ni kwa Mola. Kisha basi wakisha kulipwa, wala khawfun alaihim wala hum, hawatakuwa na hofu. Hukuti kwa wewe ni muoga. Ukiwa na matabia kama hini, umemwamini Mola wako itakiwavo, ukaamini siku ya mwisho na ukajiandalia, na ikawa ufanyalo wafanya ni ambalo unalolifanya la silihi kufanywa, mwanzo utalipwa yale uyafanyayo, malipo yako utalipwa na Mola wako. Si tu Mungu atakuongezea plus, la khawfun alaihim, hutokuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala huwezi kupata huzuni kabisa. Hawa ni watu wawili katika watu 11. Sifa kama hizi tujiangalie. Kwa nini tupata hofu? Kwa nini tupata huzuni? Pengine tuna upungufu katika sifa za hawa watu wawili, na bado tumebakisha watu 9. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.